Ushirika wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO utaendelea kuisaidia Afghanistan katika masuala ya maendeleo na kiusalama baada ya kuwaondoa wanajeshi wake kabla ya mwishoni mwa mwaka wa 2021. Katibu mkuu wa NATO amezungumza baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa ushirikiano huo mjini Brussels uliokuwa unatayarisha mkutano wa viongozi utakaohudhuriwa kwa mara ya kwanza na Rais Joe Biden. Mkutano huo una lengo la kuimarisha tena umoja wao baada ya miaka 4 ya msukosuko na utawala wa Donald Trump. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa mawaziri uliofanyika siku ya Jumanne, anasema mawaziri walijadili juu ya ajenda muhimu inayotayarishwa kwa ajili ya mkutano wa viongozi Juni 14 mjini Brussels. Mkutano huo utathibitisha tena umoja wa ushirika huo wa mataifa 30 na kutoa nafasi ya kihistoria kuanza ukurasa mpya wa ushirikiano. Jens Stoltenberg, katibu mkuu wa Umoja wa NATO, ameeleza kuwa mawaziri walizungumzia masuala mengi ikiwa ni pamoja na Afghanistan, Belarus, Russia, China na mahitaji ya NATO kwa ujumla ili kuweza kujitayarisha kwa ulinzi kwa ajili ya enzi mpya ya mashindano ya kila aina yanayoongezeka duniani. Kuhusiana na Afghanistan, katibu mkuu huyo wa NATO amesema mipango ya kuwaondoa wanajeshi inaendelea vyema kama ilivyopangwa na kwa usalama. Stoltenberg ameongeza kuwa tutaendelea na juhudi zetu za kidiplomasia mjini Kabul, tukitoa ushauri na kutoa mafunzo ya kuziwezesha na kusaidia taasisi za kijeshi na usalama wa Afghanistan. Lakini pia tutazingatia juu ya operesheni maalum za kijeshi na kufanya kazi kugharimia huduma za kuwasaidia washirika wetu na jumuiya ya kimataifa kuendelea kubaki Kabul na kutoa msaada. Mawaziri walijadili pia juu ya kupanuka kwa ushawishi wa China duniani na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, masuala mawili muhimu kwa utawala wa Biden, ambapo pamoja na masuala ya ulinzi dhidi ya mashambulio ya makombora, usalama wa mitandao na kupambana na kueneza habari za uongo. Mawaziri walikuwa wanakutana kujadili pia swala la hali ya kisiasa nchini Belarus. Rais wa taifa hilo Alexander Lukashenko alikuwa anazungumza na maafisa wa serikali akisema wanajeshi wa Rusia wako tayari kupelekwa nchini humo pindi kutakapokuwepo na kitisho kutoka NATO. Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, amesema hakuja kuwepo na mazungumzo yoyote kuhusu kuletwa kwa wanajeshi wa Russia au kuundwa kwa kambi ya kijeshi hapa Belarus. Swala hilo halikutajwa hata kidogo. Hayo yote wakati yakifanyika, milipuko mitatu ilitokea Kabul Jumanne jioni. Milipuko miwili ilikuwa mabomu yaliyolipuka katika maeneo mawili tofauti katika mitaa ya magharibi ya mji mkuu na kusababisha vifo vya watu takriban 6 na 7 kujeruhiwa kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Afghanistan. Na mlipuko wa tatu uliharibu kituo cha umeme kaskazini mwa Kabul. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutoka hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na hii ni G24 Swahili.